Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KOA TV. Mwanasiasa kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, Martin Maranja Masese ametumia jukwaa la mtandao wa Twitter kuweka mambo yake au kuweka maoni yake bayana kuhusu vilabu vikubwa barani Afrika na Tanzania. Ndivyo vilabu ambavyo vinashikilia hamasa ya michezo nchini Tanzania. Hapa nazungumzia vilabu vya Yanga na Simba. Martin Maranja Masese amekosoa vilabu vya Yanga na Simba kwa kukaa kimya kwa kile ambacho kilitokea katika siku ya maandamano ya tarehe 29 yaliyopelekea vifo vya watu wengi hapa nchini Tanzania. Nataka nisome hichi ambacho ameandika Martin Maranja Masese katika mtandao wa Twitter, nukuu: kwa hiyo Simba na Yanga wameshindwa kutoa tanzia kwa damu za baadhi ya mashabiki wao waliouawa kwa risasi kwa vurugu za uchaguzi. Hizi timu hata katika michezo yao ya ligi wameshindwa kuvaa vitambaa vyeusi kuonesha hakuna misiba. Wameshindwa kukaa kimya kwa dakika moja. Alo. Mwisho kunukuu hichi ambacho ameandika Martin Maranja Masese. Martin Maranja Masese amesikitika kuona vilabu kubwa Tanzania vimeshindwa kuonesha kwamba haya au kusikitishwa na mauaji ambayo yametokea siku ya tarehe 29 na baada ya tarehe 29. Maoni yamekuwa ni mengi sana katika mtandao wa Twitter. Nitapitia maoni kadhaa nione. Wa kwanza anaitwa Mtanganyika Halisi anasema hapa kidogo ni ngumu kwa wao, asi wanatetea hawapo salama sana, kuanzia wadhamini wao mpaka viongozi wao. Nchi haiwezi kukombolewa na watu wote wachache kama nyie. Ndiyo Mungu kawapa kipaji cha ukombozi, tuwapiganie kwa ukombozi wa nchi yetu. Lakini it's never too late anasema umewaza kama mimi, lakini tunaaswa kufahamu kwamba hizi timu mbili hazifai kabisa kwa sababu zimefungamana na siasa, na hakika inashangaza wana hofu gani kutoa pole kwa mashabiki wao waliouawa, ilhali kila mtu ameona tena ni kijana zaidi. Yanga na Simba. Ametukana kidogo, siwezi kusoma, lakini Luwan anasema hawawezi kutoa kwa sababu ni timu za waoga. Sisi wananchi ni washamba sana kusobokea hizi timu. Mi binafsi nisha komesha ushabiki wa Simba na Taifa Stars pia, maana hata huko hatujaona mchezaji hata mmoja akisema lolote. Bora ni baki na Migos FC yangu tu. Lakini Colin anasema inatakiwa kuanzisha kampeni za kususia baadhi bidhaa zao pamoja na kutohudhuria uwanjani katika mechi zao. Hawana uungwana kabisa. Wametumika kisiasa kwa muda mrefu sana. Sasa tumewashafahamu. Mzalendo anasema nishajitoa kushabikia hizi timu tangu tarehe 29. Nitashangaa sana Watanganyika watakaoendelea kushabikia hizo timu, ilhali Tanganyika ndio wanazisapoti wakati ni shida na huzuni hazipo, wakati wa shida na huzuni hawapo na sisi. Shame on you Simba na Yanga. Lakini CCM wote anasema hizi timu zinamilikiwa na CCM, zile stori za 51 za Mo Dewji ni stori kama stori nyingine. Kuna siku atakuja kuambia na kuhusu Yanga ndio hata haihitaji maelezo sana, mali zao kama ilivyo TBC. Lakini fikra yenye nuru anasema wanazingatia wao ni wanufaika wanapata kutoka kwenye hizo timu, si vinginevyo. Hapo akifa kiongozi mzazi wa mchezaji au baadhi ya watu waliowahi kuitumikia timu hizo, tanzia inatolewa basi si kwa mashabiki ambao ni walezi wa timu hizo. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo ametoa katika chapisho la mwanasiasa Martin Maranja Masese akitupa lawama kwa vilabu vya Simba na Yanga. Una maoni gani kwa hichi ambacho ameandika Martin Maranja Masese? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Jina langu ni Diwa TV. Kutana wakati ujao katika maswala ya kisiasa. Bye bye, kwa heri, chao.